Kwanza nitoe shukurani kwa taasisi zote na hasa kwa mheshimiwa mama yetu na viongozi wa REA. Mungu akubarikini. Nasema kwamba sisi tunashukuru kufikiwa na huu umeme, na ni jambo ambalo hatukutarajia kusema kweli. Hata kama ingekuja wazee wetu wa zamani wakaona hali ya sasa hivi wangeshangaa sana. Kwa hiyo mwinjinia mkuu, tunakuhakikishia kwamba nguzo hizi na waya hizi zitakaa kwa usalama na wenyewe sisi tutakuwa walinzi wa nguzo hizo.
Hatukutegemea, alituambia tu mbunge umeme utafika, na umeme tumeuona. Bado tena tunasubiri matumizi tu.
Kwanza tunamshukuru rais wetu kwa kuendelea maendeleo haya. Hata wazazi wangu mimi hawakukuta umeme, wala mimi mwenyewe sikutarajia kama utafika hapa, lakini kwa bahati nzuri umefika. Mama Samia akajitahidi sana na tunampongeza kwa swala hili, tunashukuru sana. Unaona kutuletea umeme na sisi kuona tuko katika uhuru. Uhuru ni maendeleo.
Serikali ya Rais Samia imeazimia kusambaza umeme katika vijiji vyote, na baada ya vijiji vyote itafika vitongojini. Kwa hiyo safari ndefu inaanza na hatua za mwanzo. Hatua za mwanzo zimeanza na zitaendelea. Ni muhimu sana sana kwetu kupokea juhudi kubwa zinazofanywa na serikali, lakini pia mmesikia jitihada kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa mbunge, kwa sababu kila kitu lazima na mwenyewe ufuatie. Serikali kweli ina mipango, lakini mwenyewe mwenye ngoma yake akicheza, simeona mambo yamekuwa. Kwa hiyo jitihada hizi zisipotee bure, muzipokee, muweke waya katika nyumba zenu ili umeme ukifika muunganishe, kwa sababu makandarasi wakiondoka kuunganisha kwake kutakuwa kugumu sana. Kwa hiyo mjitayarishe kwamba umeme ukija muingize kwenye nyumba zenu, na kama alivyosema mkurugenzi mkuu, mutunze miundombinu hii ya umeme kwa sababu itakifaidia kizazi na kizazi.
Tuchangamkie fursa. Bilioni 3.8 zimekuja kwenye maeneo haya. Kama hamtaunga umeme kwenye nyumba zenu, kama hamtautumia umeme kwenye shughuli za kuzalisha mali, basi ile dhamira nzuri yote ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mbunge itakuwa ni kutwanga maji kwenye kinu. So tunawatarajia sana ndugu zetu, tumieni umeme kuleta maendeleo.
Kwanza tulipanga kuwaletea umeme wa sola na mipango imekamilika, ikawa bado kuleta tu, lakini mheshimiwa mbunge akaja akasema hapana, wananchi wangu wanafanya kazi za uvuvi, wanahitaji kuwa na mafriji, wanahitaji kuwa na umeme mkubwa na wa uhakika.
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anafanya kazi kubwa kweli kweli. Mheshimiwa Rais amekuja kutuongezea ajira na kuongeza thamani ya maisha yetu. Kwangu mimi ninalowaomba wananchi ni mambo yafuatayo. La kwanza, tuchangamkie fursa hizi ili sasa tuweze kufanya wiring katika majumba yetu, na hapo ndipo tutakapokuwa tunamwenzi Mheshimiwa Rais katika kuweza kuboresha maisha yetu. Lakini la pili, tutunze miundombinu yetu. Na hili naomba nilisisitize sana. Kuna vijana wenzangu, kuna baba zangu na mama zangu mupo hapa. Hili naomba nilisisitize. Wote mnajua fedha ambazo Mheshimiwa Rais anavyozitafuta na kuziingiza katika miradi ya maendeleo.
Lakini pia kuna changamoto ambazo zimejitokeza hapa karibia na kuna kijiji fulani kinaitwa Usimbe. Pale kuna daraja, lile daraja limekuwa kikwazo kwetu sisi kufanikisha kupitisha nguzo. Kwa hiyo tunashukuru TARURA wamekuja kukagua pale, wametuhakikishia kuwa watatujengea daraja. Wakishatumaliza kutengeneza daraja, tutakuwa na uwezo wa kupitisha magari yetu ili kupeleka nguzo katika hivyo vijiji vilivyobakia.